Kutambaa siku ya hapo jana, tukaamua siku sipite hivi hivi bila kuja kuchukua maoni ya Mnandi, shabiki na mwanachama wa Simba, na hii ni PACI TV. Nikwambie tu wewe ambaye unajiunga nasi hivi sasa, bado hujachelewa, ni mapema sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bonyeza neno alama ya kengele hapo ili wa kwanza kabisa kuweza kupata zile notification zetu. Na niko na Mnandi Junior hapa, Nandi shabiki kindakindaki na mwanachama wa Simba. Nandi, zimevuja bwana.
Kwanza wanatukosea sana. Unajua hili neno linalotumika ni neno lina ukakasi sana. Neno kuvuja, ninachojua mimi inayovuja ni ndoo iliyopasuka, inavuja labda dumu limepasuka la maji, kinachovuja labda bati imegongwa vibaya, sasa inavuja.
Eneo lipi?
Lakini huwezi kuniambia jezi inavuja. Jezi inavujaje?
Lakini Mnandi, tarehe ya uzinduzi wa jezi ilikuwa ni tarehe 16, lakini baada ya jezi kuvuja swala limesogezwa mbele. Superdome Masaki pale ilikuwa kesho twende tukazindue, lakini imepelekwa mpaka tarehe 31. Pengine mapokezi ya watu yameifanya kampuni ya Jayrutty kuweza kusogeza mbele swala hili la uzinduzi wa jezi, labda pengine zile jezi wameona watu wamezipokea vibaya. Na je, kweli ndio hizo? Watu wanajiuliza maswali mengi magumu baada ya tukio hili kusogezwa mbele.
Kwanza natakuwa tujiulize kitu kimoja tu, nani kavujisha? Na imevuja katika kipindi gani? Kwa wenye akili zilizokuwa sawa sawa, waliosomea Cuba kama mimi. Lakini yule aliosoma Menkwa yule elimu ya watu wazima, kwa sababu elimu haina mwisho, lakini sio kwamba mtu kaanza kusoma akiwa na miaka 40 ataelewa, aelewi hiyo. Sawa, anaanza kuelewa kwamba elimu inaendelea mpaka uzeeni akiwa umeanza toka utotoni. Ule ni muendelezo. Ndio maana umeambiwa elimu haina mwisho. So ulivyoambiwa elimu haina mwisho basi ukasome kwa mzee, sio kweli.
Watani wenu wanasema kwa uzi ule na ninyi ambao umevuja mtawaweza kweli msimu huu?
Kwani ule unauona mtandaoni nani kauvaa? Kuna mshabiki na mwanachama wa Simba kavaa mpaka sasa?
Ndio zimeshavuja hizo tayari,
Nini maana kuvuja? Yaani jezi kama imetoka iwe tayari watu wanavaa. Jezi tunayoijadili sisi tayari tumeshaiona na wenyewe wanavaa mifuko yao ya simenti.
zinazokwenda kuzinduliwa ndo zimeshavuja kabla ya kuzinduliwa.
Hayo ni maneno na ndio maana nimeuliza. Zimeonekana kwamba hizo jezi zina trend mitandaoni baada ya kitu gani? Si baada ya kuonekana mifuko ya simenti tayari kwa hewani na watu wakaijadili.
Mifuko ya simenti ni ipi?
Mifuko ya simenti si wao walizindua kampuni ya ujenzi. Ukizindua hata kampuni ya ujenzi watu wanunue tofali, unanunuaje tofali bila simenti? Kwa hiyo simenti ndio imeingia ili watu waweze kufyatua matofali tukanunue. Sio kampuni ya ujenzi iko Jangwani pa.
Lakini vipi, umezionaje jezi hizo?
Mimi hata kama zikiwa nzuri, zikiwa mbaya, siwezi kusema zile nzuri. Mimi siku zote kwa kuziona nimeziona na wadau wenyewe wapo, na kwa bahati nzuri wenyewe sasa wenye jezi zao, kuongea ukweli usio unafiki, wanasema kabisa hizi hapana.
Lakini si umeziona?
Wenyewe
Mbona Jayrutty hatoki na kusema basi walau watoe hofu mashabiki na wanachama? Wengi wamejiuliza kama jezi ndo hizo, bora tutumie zile zile za pre-season.
Jayrutty hawezi akakaa akawajibu watu kwenye mabango. Alivyoingia mkataba na Simba Sports hajawajibu watu kwenye mitandao. Au alikaa kwenye mitandao akawajibu watu mkataba kwenye mitandao. Walikaa sehemu maalum wakaenda makubaliano na klabu ya Simba, na yeye akasema sio mimi tu, kwa kushirikiana na kampuni ambayo itatajwa hapo karibuni ndio itaenda kututengenezea jezi ambayo ni Diadora. Wameenda wametengenezewa jezi zile zile ambazo zimekuja za pre-season, kila mtu kaielewa. Lakini ukiacha ile, tumeenda tuielewa jezi nyingine ambayo ya mazoezi ambayo wanaitumia kule Simba. Angalia jezi ya benchi la ufundi. Leo tu niambie jezi ya msimu ambaye msemaji amesema kabisa katika hiyo tarehe ya uzinduzi jezi pale Masaki. Sawa? Pale Masaki watamleta mchezaji mkubwa kutoka bara hili la Afrika ambaye kafanya makubwa hapa, lakini pia akafanya makubwa barani Ulaya. Leo akashike jezi iliyovujishwa eti na wahuni tu ndio hiyo itaenda kutambulishwa. Sio kweli.
Lakini mbona hakuna sababu za msingi sasa za kupeleka tarehe hiyo mbele? Watu wanajiuliza kwa nini zipelekwe, kwa nini baada ya kuvuja ndio tusikie taarifa ya kusogezwa kwa tukio hilo mbele?
Au umeuliza vizuri, hata tarehe ya dabi hii iliyochezwa tarehe 25 ilipangwa tarehe 15, ligi ishe tarehe 22. Lakini ikatokea tu bodi ya ligi wakaibadilisha ile tarehe na hawakuweka sababu. Na watu tarehe 25 wakapeleka timu, wakapata ubingwa, maisha yakaendelea. Nani kajaji pale? Mbona pale watu hawakujaji? Si imebadilishwa tarehe, kulikuwa na sababu pale kutoka 15 kwenda 25. Kuna taarifa ilitoka kwa bodi ya ligi kwamba tumebadilisha hii, kuna sababu fulani. Kwa hiyo kupanga tarehe na kubadilisha tarehe ni wao waliopanga, ndio wenye mamlaka kubadilisha tarehe. Huwezi kukaa na kujaji kwa nini wabadilisha tarehe. Wamesema wana mchezaji mkubwa ambaye atatambulishwa hiyo jezi. Inawezekana kuna emergency imetokea, yule mtu atakosekana kwenye hiyo siku. Wasisogeze mbele. Au ndio wanataka watoke sasa waseme.
Kwa nini mnaamini labda sababu ni mchezaji huyo kachelewa?
Mimi nikwambie tu kitu kimoja, kama jezi ndio ile iliyovuja, sawa? Maanake wafanyabiashara wakubwa wote washatangaziwa tenda muda tu. Maanake wote washachukua mzigo mikoa yote. Hiyo ndio utaratibu kwamba wakizindua tu pale Masaki, sio kwamba jezi itapatikana Masaki tu. Mikoa yote na maduka yote ambayo wafanyabiashara wameshachukua mzigo, maanake jezi wanazo, ikitambulishwa maanake itauzwa. Kwa hiyo ikiwa ile ile haiwezi leo kairudisha kiwandani, baada ya siku tatu, siku ya nne jezi mpya itambulishwe, sio kweli. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini Mnandi, wale wa 250,000 ambao walihitajika kulipa ili kushiriki kwenye uzinduzi, kwa maana watapatiwa jezi zao, Pale Superdome Masaki. Vipi kwa waliolipa na vipi kwa wale ambao walikuwa wanataraji kulipa? Kwa hili ambalo limetokea, wanashuhudia kusogezwa mbele kwa tukio pasina sababu za msingi na jezi zilizovuja na hofu na maswali ambayo yameibuka katika mitandao ya kijamii. Unaona zoezi hilo watu watakuwa na moyo wa kuendelea kutoa, na vipi kuhusu wale waliotoa hivi sasa ikiwa mitandao imechafuka?
Kwanza nikuhakikishie tu habari la platinum ya pale ukumbini 250,000 ambayo ukienda uwanjani unaenda na kingola na escort ya polisi, si ndio? Wale tayari wameshalipa muda tu. Ule ukumbi hawezi kuingia watu 1000. Wamezidi watu 200, 250. Hizo tiketi zinakatwa na dakika 5 tu zimeisha. Kwa hiyo zile nikuhakikishe tu ni sold out. Zote zimeisha.
Sold out.
Sold out zote zimeisha. Kwa hiyo kaa ukijua wanasubiri tu muda na wakati, na sio tarehe 31 tu. Hata wakiweka tarehe 11. Sawa? Hata wakiweka tarehe 11 baada ya Simba Day, sasa tunataka uzi mpya. Yaani sio tunataka uzi mpya. Yaani haijalishi kusogezwa tarehe. Nashangaa maneno yao yamekuwa mengi kwa upande wa pili. Oh, ile zile zilizovuja ndo zenyewe. Wamebadilisha tarehe walete mzigo mwingine. Wewe unajua elewa sawa sawa, makontena kwa makontena wameshaingia hapa. Ule mzigo anapata hasara nani?
Pengine ile kauli ya afisa habari mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaban Kamwe inakwenda kutimia, kwa sababu alieleza siku ya uzinduzi wa mtoko wao alisema ya kwamba tambara litakalotoka nisiseme nitawakosea wenye madekio nyumbani, kwa sababu kuna madekio mengine yana nafuu.
Sasa tambara kati la kwao na la kwetu, tambara lipi? Maana zile tutakuwa tuziseme sisi kwa sababu ni watani. Wanazinanga wenyewe. Mtu anakwambia kabisa hii siwezi kwenda naye ukweni. Nikienda ukweni kama ndo naenda kuoa, maana ile tarehe iliyowekwa pale inawezekana nikabadilisha herufi moja tu kule mbele, maana ndo ataachwa mwanangu.
Lakini Mnandi imewavunja watu moyo.
Sio kweli. Wanaovunjika moyo ni wale wenye uelewa mdogo, lakini kwa wana Simba wote wanauelewa sawa sawa. Sawa, wote wanauelewa sawa sawa. Eti leo hii mimi nisifanye yangu kwa kusikiliza nyuma mwiko. Wamechapisha tisheti, wamechoma jezi za kwao, leo mimi nikawasikilize yao. Huyo Ali Kamwe unamzungumzia wewe hapa, huyo huyo mwanzo wa msimu kabla hujaanza kwenda pre-season alisema yeye abadilishwe jina, si Ali Kamwe, aitwe nani? Eli Kamwe. Na kama watu watamuona Elie Mpanzu ataenda kambini Misri, atatoa milioni 10. Elie Mpanzu yuko wapi?
Yuko Simba.
Yuko Misri au yuko kwao Kongo?
Yuko Cairo.
Sasa nani mkweli? Hapo nani mkweli? Maana unajua kuna vitu vingine tutaki kupotosha umma. Mimi katika viongozi wao wa klabu hakuna hata mmoja anayemwamini, wote ni wanafiki. Yule kachangia kwenye chama huko, sawa? Yeye ni kiongozi wa taasisi ile ya kampuni, kasema kabisa, yeye ndo katangaza pale kama kampuni imechangia bilioni 10, lakini na sisi kama klabu tumejipenyeza hapo hapo tumechangia milioni 100. Baadaye jambo limezuka limekuwa kubwa, akaandika barua kwa umma kutoa ufafanuzi kwamba hela hakutoa klabu, hela imetoa kampuni yake ile foundation, na kati katamka kwa kinywa chake, leo anakataa maneno yake. Kwa hiyo hakuna mkweli. Au upande wa huko wote wamekamata watu wao kwa sababu ni manyumba, wamefungwa vitambaa vyeusi, wanapelekwa tu.
Lakini mtoko si umeuona?
Alosimamisha safari ni ng'ombe wa mbele, lakini anapigwa ng'ombe wa nyuma. Pap, watu wanaondoka. Kwa ndio hicho kinachoendelea.
Lakini uzi si umeuona?
Upi?
Kati ya ule wa kijani na wa njano, upi ambao unaweza kuingia nao kweli?
Pale kuna uzi bwana, pale wametoa kalenda yenye mipasho ya kanga ile. Ile si kalenda ile. Wewe jezi lina namba namba kila kona namba 90. Sasa si kalenda hiyo. Tena Ndala lile wameweka kwenye ndala wamesepa.
Walisepa, uliona ile walisepa.
Afu ndio jezi hiyo inunuliki sasa. Hiyo yenye mipasho. Jamaa kashasema kabisa wa nyuma mwiko. Hii ina tofauti gani nayo mwaka jana? Wamefuta zile namba 5 wameweka weusi tu. Kuna tofauti gani?
Ile jezi unaifananisha na jezi gani kubwa hapa duniani? Kwa maana kule mabara ya Ulaya, kwa sababu wanasema ile ule muundo ule wanasema ni Ulaya Ulaya kabisa. Unaifananisha na timu gani kubwa duniani ilishawahi kuvaa jezi ya namna ile?
Blaza, dunia kama kijiji. Mimi mpira Ulaya nimeanza kufuatilia muda mrefu sana. Nimesimama hivi karibuni kwa sababu timu yangu haifanyi vizuri, Arsenal. Nimesema kwamba Arsenal watakapokuwa bingwa, mimi ndo nitakapoanza kurudi na kuifuatilia Arsenal. Niliweka nadhiri mbili. Kwanza aondoke Mzee Wenger. Akishaondoka Mzee Wenger kwenye klabu, basi hakikisha timu yangu inachukua ubingwa, mimi ndo nitarudi Arsenal. Maana hii miaka mitatu iliyopita kama Arsenal ingekuwa mabingwa, mimi ningeanza kurudi kwenye mabanda kuangalia mpira wa Ulaya. Lakini nimesema nisikilize basi ili usahau umeelekeza. Wao wanaongea kwa sababu wao wanapenda sifa za kijinga. Na ndio maana wameenda kufanya tukio mpaka sasa hivi watu wamechoma jezi. Watakuwa wajiulize kwa nini washabiki wao wamechoma jezi. Maana waliwakosea kwa sababu kufanya kitu bila kujiongeza. Fikiri kwanza kabla ya kutenda. Sasa wale hawakufikiri, moja kwa moja wameenda kwenye vitendo. Na ndio maana watu wamechoma jezi zao. Kwa hiyo hawa watu wanafanya vitu bila kufikiria. Leo ukafananisha ili fuko la simenti ukafananisha na jezi za vilabu barani Ulaya. Wewe ushaona klabu gani kubwa barani Ulaya kwenye kuadhimisha miaka yake ya kuzaliwa wanaweka kwenye jezi? Ushawahi kuona? Nitajie klabu moja tu barani Ulaya ili wafananishe na ile mifuko yao kafananisha na vilabu barani Ulaya. Blaza, usivikosee heshima na busara vilabu vikubwa barani Ulaya.
Matilio yale.
Sasa ile jezi imetengenezwa nchi gani? Ile jezi imetengenezwa nchi gani? Ile imetengenezwa Tanzania. Imetengenezwa Buza kwa Mpalange.
Lakini matilio.
Sikiliza basi, imetengenezwa Buza kwa Mpalange, imetengenezwa kule Pugu Mnadani, hapo Shekilango hapo, Ubungo hapo. Ndio ilikotengenezwa hiyo. Jezi inapatikana hapa hapa. Ndio maana wanachoma kwa sababu ni rahisi. Wewe jezi itoke mbali, itoke Italy, itoke Ujerumani, itoke Uingereza, leo kaichoma unaipata kirahisi. Lakini ndio pale nauli karanga tu. Buza hapa shilingi ngapi nauli? Kutoka hapa. Si nauli jelo tu.
Lakini Mnandi, jana tumemsikia Ahmed Ali akisema ya kwamba kama jezi yetu ndio ile basi tumepata uzi mkali wana Simba.
Tuiombe kampuni ya Jayrutty izindue haraka. Ameusifia uzi ule kama jezi yetu ndo ile, lakini ninyi mapokeo yenu yamekuwa ni tofauti. Ili limekaa vipi, Mnandi JR, shabiki na mwanachama wa Simba?
Yule kasomea Cuba na mimi nimesomea Cuba. Sawa, yule amezunguka mbuyu. Aweze kusimama kusema ah, hii sio, hii nini? Katulia kimya. Yule ana uweledi. Kasema mimi jezi sijaiona. Kama umemsikia vizuri, umemnukuu vizuri maneno yake. Kasema hiyo jezi mimi sijaiona kama mashabiki wengine na wanachama. Mimi ni msemaji mpaka niletewe. Nikishaiona siku ya utambulisho na mimi ndo nitafanyaje? Nitainadi. Sawa, lakini mimi sijaiona. Kwa hiyo kasema kama ndo hiyo jezi nzuri, sawa, atutambulishie haraka. Manake yule kazunguka mbuyu.
Alikuwa ana maana kupita wapi sasa ukija kwenye njia iliyonyooka?
Umenielewa? Ana wajibu hao waliotengeneza ile, si wana makusudi yao kutengeneza ile jezi ili waue soko la Jayrutty, ili wauze mifuko yao ya simenti. Sasa hawajaua soko la Jayrutty, wanaendelea kujigongelea msumari wenyewe. Huku wananunua mifuko ya simenti, afu baadaye watu kinatoka kiwalo kile, watu wamechana picha ya baba huku wameandamana, wameacha mwali ndani. Sasa sio picha ya baba, itaenda kuchana picha ya maza.
Vipi kwa wale ambao sasa hivi mashabiki wa Simba wanatengeneza maswali mengi zaidi, wengi wameingiwa na hofu, kwa nini timu yetu hatujui swala hili limekaa vipi na hatima yake ni nini? Mnandi, wewe ulikuwa unalipi la kuambia? Kwa sababu kwenye mashabiki kuna wale ambao wanachelewa kuamini, lakini kuna wale wa kuamini moja kwa moja, anaingiwa na hofu, anakuwa na ile hali fulani ya kusema kama jezi ndio hizo, sasa itakuwaje kuhusu watani wetu? Mbona za kwao zinaonekana ni nzuri kuliko hizi ambazo zinasemekana ni za kwetu?
Kuiona picha na kuichukua jezi kuivaa kwenye mwili wako ni vitu viwili tofauti. Kama ndo yenyewe waisubiri ikitambulishwa ndo tutaanza kuijadili, lakini kama leo tutaijadili hapa, tutaenda kumkosea Jayrutty, tutaenda kumkosea Diadora ambaye makao makuu yake yako Italy, anatengenezea vilabu vikubwa pale barani Ulaya, AS Roma, sawa, na Napoli wanavaa jezi hiyo ambaye anatengeneza Diadora. Kwa hiyo tusiende kumkosea heshima Diadora, sawa, ambaye makao makuu yake yako wapi? Yako Italy, sawa. Lazima tuwape heshima yao, tusubiri muda ukifika ndo tutaenda kuijadili hiyo ambayo imevuja. Maana leo ukiniambia jezi ya Simba, sijamuona mwana Simba wote alioivaa toka juzi, ina trend mitandaoni na kuisogeza mbele pia. Simba wana jambo lao. Simba hawajawahi kufeli kwenye masuala ya hela. Yaani wakatengeneza ukumbi, wakaandae kwa gharama kubwa, alafu watu wasiende kwenye ule ukumbi kwenda kuiona jezi ikizinduliwa. Sasa kama ndio ile, kuna umuhimu gani kwenda ukumbini kuzindua? Sizinduliwe hata kesho.
Au pengine wanataka kwenda kuizindulia kule wanakokwenda kuzindulia Iringa kule wanakwenda kuzindulia wiki ya Simba ya kuelekea Simba Day, kwa sababu ndio tarehe 31 hiyo hiyo. Na vipi kuhusu waliolipa kiingilio cha pale Masaki? Watu wanajiuliza labda pengine wanataka kupeleka kule, na kama wanapeleka kule watu wamelipa kiingilio cha 250,000 hapo Masaki, mbona kama kuna janja janja ambazo zinafanyika mule ndani kwa ndani?
Hilo ndo tusubiri na kuona kama watapeleka kwenda kuzindulia kule baada ya watu wamekata tiketi pale. Sisi kama wadau wa soka mtakuja tena kwenye vipaza vyenu, tutasimama tutalijadili hiyo, lakini siwezi kukizungumzia kitu ambaye bado hakijawa official na kisubiri. Yani kosoa kitu ambaye tayari kimeshatokea, tusikosoe kitu ambaye una matarajio unahisi. Yani tusiende kwa ajili ya kuhisi. Sasa hivi kila kitu kipo kiganjani kwetu, dunia kama kijiji. Tusubiri likitokea jezi inaenda kuzinduliwa kule Iringa, ndipo utanifuata na kipaza chako, mimi nitaenda nitasema kile ambaye kimetokea, lakini kwa sasa tuweke nukta.
Kwa kumaliza, Mnandi, jana tumemsikia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ali akizungumza na vyombo vya habari na amethibitisha ya kwamba kuelekea tukio la Simba Day ambayo litafanyika mnamo tarehe 10 ya mwezi ujao. Sasa kumekuwa kuna tukio ambalo litaambatana ikiwemo kuwaaga kwa heshima waliowahi kuwa wachezaji wao na makapteni ambao wamehudumu kwa miaka na wamecheza kwa mafanikio ndani ya klabu ya Simba, kwa maana ya John Raphael Bocco Papa sambamba na Jonathan Gerard Mkude, baada ya kuhudumu kwenye vilabu vingine, baada ya kutoka hapo klabuni, hivi sasa wako kwa ajili ya kutaka kuwaaga baada ya kuachana na vilabu hivyo. Hili limekaa vipi na ninyi kama mashabiki na wanachama wa Simba mmelipokeaje swala hili, na labda mmefarijika, aidha kuna engo ambao labda uongozi umeweza kufeli kwenye hili, kwa sababu wengine wamehoji na kusema kwamba walikuwa wapi kuwaaga pale ambapo wanaondoka klabuni, hivi sasa ndio wanakumbuka kuwaaga?
Watu wengi ndio maana nimekwambia wameanza kupenda timu baada ya kupenda mpira. Sawa, eh? Wameanza kupenda timu kabla ya kupenda mpira. Kwani Simba washawaaga wachezaji wangapi? Yaani hii iwe kama sehemu ya sosi watu kujadili. Kama Mkude wakati anaagwa Meddie Kagere, anaagwa Tadeo Lwanga na Chris Kope Mugalu aliondoka mapema naye alitakiwa aagwe. Ndio na Mkude msimu ule ule Kagoma kuja kuagwa, waajiri wake wamemkataza, hawezi kuja kuagwa, nao akamtengeneza kiponzo, anamkata Simba.
Kwa nini msimwage na Shabalala?
Naomba unisikilize basi.
Sijamaliza. Wakatengeneza kiponzo, Mkude anaikata Simba. Sio Mkude, kikatengenezwa kiponzo kikatuni cha Mkude anaikata Simba ili kumtengenezea sumu asiwe na mapenzi kule alikotoka. Ule ni uhuni tu ambao umetengeneza. Kiwa na Simba kwanza ni waeledi, wamekaa wametathmini, hatuwezi kuingia kwenye mkumbo huo. Mkude ametoka kwenye under 20 lakini amepanda kwenye senior team na amekuja kuwa kapteni ndani ya misimu mitatu kwenye ligi kuu, kujumuisha na kule alikokaa zaidi ya misimu 15. Sio mchezaji wa kawaida, lazima tumpe heshima yake. John Bocco ametoka Azam, amekuja Simba akiwa kapteni muda wote. Sawa, baki tubaki misimu minne tunakuwa bingwa, tunafanya vizuri kimataifa. Hatuwezi kumwacha hivi. Na John Bocco alistafishwa na Simba, alikataa akasema mimi bado nahitaji kucheza, na msimu uliopita nilisema huko anaenda kumaliza mpira wake kwa kuzalilika. Haya, kastafu akiwa JKT. Kuna kitu gani ambaye anakipata kule? Lakini Simba huko walikuwa wamemstafisha, wamempa timu ya vijana, maana yake ni heshima kwake, lakini alikataa ile. Lakini Simba hawakutosha hapo, bado wanaendelea kurudisha imani na furaha kwao, kurudisha ubinadamu kwao. Wanamuita tena kuja kumuaga kwa mara nyingine, anakuja na akakubali. Kwa hiyo ni sehemu ya kuiga, watu watakuwa wajadili sehemu ya kuigwa. Kwa nini asiwage awali? Wakati Mkude kagomewa na waajiri wake, unamuagaje? Kwani si walitoa taarifa kote kwamba waagwe au hilo hawalijui?
Kwa na kwa Shabalala ndio hivyo hivyo.
Na Shabalala tunamwacha akimaliza kumaliza mpira wake atakuja Simba Sports ataagwa. Sawa, hata Chama pia niliona kwamba naye ni sehemu yake pia ya kuagwa. Wamemchelewesha, wangemchukua na Chama kwa sababu Chama naye tayari kule hayupo. Kwa hiyo tungemchukua na Chama kwa sababu naye Chama kafanya makubwa kwenye mpira huu wa Tanzania na kwenye bara la Afrika kwa ujumla. Naye alikustahili, naye jina lake litumbukizwe hapa. Aagwe naye. Mbona Chama hawekwi hapa?
Kwa mmefurahi kwa uongozi kuchukua hatua hii kuiweka tukio hilo kwenye siku kubwa, tamasha la Simba Day, tamasha la 17, kuaga wachezaji ambao wametumikia nembo ya klabu kwa kipindi cha muda mrefu na wamehudumu kwa mafanikio makubwa.
Na siishie hapa tu, hata kwa wachezaji wetu wa zamani tuwe tunafanya mwendelezo kila tamasha la Simba Day, basi waandaliwe wachezaji at least kio watano watano, wale ambao wamefanya makubwa mpaka wamefanya Simba yetu mpaka leo ipo kwenye ramani inaendelea kusonga. Bila wale tusingefika hapa tulipo, maana wale ndio wamesababisha Simba mpaka leo ipo. Kwa hiyo waendelee kupewa heshima wale hata watano watano. Sasa tunao wengi ambao bado wapo, acha hao waliopoteza maisha ambao tunaenda kuwarehemu siku moja kabla ya Simba Day, hawa ambao wapo. Kwa hiyo waandaliwe nao kuwepa heshima yao, kuendelea kuwakumbuka na kuwaeleza kwamba tuko nao, tu heshima yao ilikuwa kubwa, nao waandaliwe tuzo yao.
Shukrani sana Mnandi.